Karibu Tuzo Online.
Msimu unaoanza, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba wamesajili wachezaji 10, jambo ambalo halikutegemewa na wafuatiliaji wengi wa soka ndani na nje ya nchi. Na hii ni kwa sababu kubwa ya kiwango walichoonyesha msimu uliopita. Sasa katika kikosi cha Simba kulikuwa na mahitaji machache ambayo yalitakiwa kuzibwa, lakini ni wazi wimbi kubwa la wachezaji ambao Simba wamewasajili, wengi wao wanaweza wakaja kuishia benchi. Sasa hapa tunakuletea orodha ya wachezaji ambao nadhaniwa kuwa watakaa jukwaani, japokuwa baadhi yao hawajatambulishwa, ila inasemekana kuwa wamesajiliwa na Simba. Wa kwanza ni Jeremia Kisubi. Miongoni mwa usajili ambao Simba wamefanya ni Jeremia Kisubi waliyemtoa Tanzania Prisons, ambaye walivutiwa naye kutokana na kiwango bora alichoonyesha kwenye michezo ya ligi kuu. Awali Kisubi alikuwa anakwenda kumalizana na Yanga, lakini baada ya kukubaliana katika maeneo ya msingi, Simba kama kawaida yao walimuwahi juu kwa juu na kumalizana naye, licha ya kwamba mpaka wakati huu bado hawajamtambulisha. Usajili huo wa Kisubi ni wazi si rahisi kupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza kutokana na ubora ambao Aishi Manula amekuwa akionyesha hata katika zile mechi za kirafiki ambazo huwa wanacheza. Lakini pia hata msimu ujao ni wazi Manula atakuwa golini, jambo ambalo litamfanya Kisubi kuwa chaguo la pili au la tatu, kwani ushindani mwingine unaomsubiri ni dhidi ya Beno Kakolanya. Ukiachana na Manula na Kakolanya, pia yupo Ali Salim ambaye alikuwa ni golikipa chaguo la tatu. Mwingine aliyesajiliwa ni Israel Patrick Mwenda. Hakuna asiyefahamu uwezo wa beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe ambaye amekuwa akicheza mara kwa mara kikosi cha kwanza, lakini ubora wa Kapombe ni pamoja na kushambulia, lakini kama haitoshi wamekuja wachezaji wengi wapya kwenye nafasi hiyo na kushindwa kufua dafu mbele yake. Israel Mwenda atakuwa na kazi kubwa kufanya ili kupata nafasi ya kucheza mbele ya Kapombe, kwani bila hivyo atakaa jukwaani au kuishia benchi kama ilivyokuwa kwa David Kameta Duchu msimu uliopita. Mchezaji mwingine ni Henock Inonga. Katika mashindano ya ndani, mabeki Joash Onyango na Pascal wao wameonyesha viwango bora na washambuliaji wa timu pinzani wamekuwa wakipata wakati mgumu kupita mbele yao. Ubora huo utamuia vigumu Henock Baka kupata nafasi ya kucheza kama atashindwa kuonyesha kiwango bora zaidi ya pacha hiyo iliyocheza pamoja msimu uliopita. Kama akishindwa kuonyesha makali mashindano ya ndani, ni wazi atakuwa mchezaji wa kuishia jukwaani au benchi, ila katika Ligi ya Mabingwa Afrika anaweza kucheza, kwani Onyango na wao wamekuwa wakifanya makosa mengi. Baka kama atashindwa kuwa bora atafuata nyayo za Peter Muduhwa msimu uliopita ambaye aliishia kusugua benchi na hatimaye kujikuta katika wakati mgumu tofauti na matarajio. Mchezaji mwingine ni Abdul Samad Kasim ambaye huyu amesajiliwa na Simba kutokea Kagera Sugar ambayo ipo chini ya kocha Mkenya Francis Baraza aliyetoa katika kikosi hicho akitokea Biashara United na hakuwa anamtumia mara kwa mara Kasim. Katika nafasi ya kiungo mkabaji ambayo anacheza atakutana na ushindani wa kutosha kutoka kwa viungo wanne wa Simba ambao hucheza mara kwa mara katika nafasi hiyo. Kasim anatakiwa kukaza vya kutosha ili kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kucheza, la sivyo atakuwa mchezaji wa kawaida na kuishia jukwaani kutokana na aina ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo hilo. Katika nafasi ya kiungo mkabaji hutumika zaidi Mganda Tadeo Lwanga, huku Mzamiru Yasin, Erasto Nyoni na Jonas Mkude katika vipindi tofauti wamekuwa wakipishana. Ni wazi kama asipokaza Kasim kutokana na ushindani wa kutosha kutoka kwa Lwanga, Mzamiru, Mkude na Nyoni ambao ndio hutumika mara kwa mara, naye ataishia jukwani. Mwingine ni Jimson Mwanuke. Msimu uliomalizika akiwa na Gwambina alifanya vizuri kwa kufunga mabao pamoja na kutoa pasi za mwisho, jambo ambalo limewavutia Simba kumsajili kwa mkataba wa miaka 3 licha ya timu yake kushuka. Mwanuke anacheza katika nafasi nne zote za mbele ambazo katika kikosi cha Simba kuna wachezaji wenye uwezo mkubwa na hutumika mara kwa mara kutokana na kufunga mabao muhimu, kutoa pasi za mwisho na msaada kwa timu. Katika nafasi hizo za mbele, mastraika mara nyingi huanza John Bocco ambaye ni kinara wa mabao msimu uliopita, lakini pia Chris Mugalu ambaye amemaliza wa pili katika ufungaji msimu uliopita. Na ukiachana na mastraika hao wenye njaa mabao, kuna Meddie Kagere ambaye licha ya kupata muda mchache wa kucheza amekuwa akifunga mabao ya maana kwa timu na kuweka rekodi ya kuwa mfungaji bora wa ligi mara mbili.
Wachezaji wengine ambao Mwanuke atakwenda kukutana nao katika kikosi hicho na walikuwa katika timu msimu uliopita ambao wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji kuna Rally Bwalya, Ibrahim Ajibu, Hassan Dilunga, Bernard Morrison na Saidi Ndemla. Mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté. Kama Kanouté atakuwa katika kiwango bora, maana yake anaweza kuanza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji, lakini pia akianza na kiungo mmoja mkabaji ambaye anaweza kuwa Lwanga, Mkude, Mzamiru au Nyoni. Lakini kama akishindwa kuwa katika ubora, maana yake Simba wataanza na viungo wawili wakabaji kati ya wanne walionao, huku juu yao akicheza Bwalya kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Kanouté kazi itakuwa kwake kuwa mchezaji wa kuishia jukwaani au kuenda kuziba vizuri nafasi ya kiungo fundi Clatous Chota Chama ambaye alitimkia RS Berkane ya pale nchini Morocco. Mchezaji mwingine ni Kibu Dennis. Kwa Kibu itakuwa kazi ngumu kupata nafasi ya kucheza mbele ya miamba mitatu Boko, Mugalu na Kagere ambaye msimu uliopita muda mwingi alikuwa akianzia benchi na kuingia kipindi cha pili au kutotumika kabisa. Kibu ambaye amefanya vizuri msimu uliopita akiwa na kikosi cha Mbeya City mpaka kuwavutia Simba, anaweza kukutana na kivuli cha Charles Ilanfya ambaye ametokea KMC akiwa moto, lakini pia alishindwa kufanya vizuri na kurudi kwa mkopo timu hiyo. Jambo kama hilo liliwakuta Adam Salamba, Mohamed Rashid na Marcel Kaheza ambao wote walisajiliwa kwa matumaini makubwa kama klabu kutokana na kufanya vizuri katika timu zao, lakini walipofika Simba walishindwa kufurukuta. Lakini tutazame kwenye mawinga tisa. Katika kikosi cha Simba msimu uliopita, ukiachana na Luis Miquissone na Chama ambao wameuzwa, wamebaki wachezaji wengine watano ambao wanacheza katika nafasi ya winga. Wachezaji hao watano ambao msimu uliopita walicheza kama mawinga walikuwa kuna Perfect Chikwende, Morrison, Dilunga, Bwalya na Ajibu ambaye alijiondoa katika kikosi kabla ya kumaliza mechi za msimu na sasa yupo kamili. Katika dirisha hili la usajili ambalo linaelekea ukingoni, wamesajiliwa wachezaji wanne ambao wanaweza kucheza kama mawinga na kati yao lazima wawili watacheza na wengine watakuwa benchi. Mawinga ambao wamesajiliwa dirisha hili na itakuwa sio rahisi kwa kucheza kikosi cha kwanza iwapo hawatakaza msuli ni pamoja na Peter Banda, Pape Sakho, Duncan Nyon na Yusuf Mhilu. Na hii ni kutokana na hali hiyo, ni wazi usajili wa mawinga wanne na wale watano ambao walimaliza na kikosi msimu uliopita, lakini pia kuna wapya kwenye mechi nyingi wataishia benchi au kukaa jukwaani. Lakini unaweza kutuambia mchezaji gani ambaye unadhani anaweza kufurukuta kwa hawa wachezaji ambao nimeweza kuwataja. Usisahau tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, comment na kushare.